Kuachana na masuala hayo ya afya, kwingineko, mshukiwa wa ubakaji katika eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado, Nkondio Sakoi amefikishwa mahakamani leo na kukabiliwa na mashtaka. Sakoi anatuhumiwa kumbaka mwanamke mmoja eneo la Oloika huko Magadi. Mahakama imeamrisha aachiliwe kwa dhamana ya shilingi 500,000 huku hofu ikiendelea kugubika eneo hilo ambako wanawake 7 wameripotiwa kubakwa.
Baada ya kukamatwa Ijumaa, mshukiwa wa ubakaji eneo la Magadi alifikishwa katika mahakama ya Ngong. Nkondio Sakoi alikabiliwa na mashtaka mawili: kumbaka mwanamke mmoja tarehe 13 mwezi huu eneo la Oloika na kuhusika na tendo lisilofaa.
Yeye Nkondio Sakoi.
Sakoi alikanusha mashtaka yote na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000. Kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa tarehe 6 mwezi Machi. Haya yamejiri wakati ambapo kumekuwa na wasiwasi kuhusu visa vya ubakaji katika eneo hilo. Polisi wakichunguza visa 7 vya ubakaji, 4 vilifanyika mwezi huu.
Ile kitu ningependa kuambia the police, wasilegeze kamba, kwa sababu hao watu tuko boda huko Tanzania. Hao watu wanaweza fanya hizi mambo na watoroke waende Tanzania na hatutawapata, lakini wakifanya juu chini tutafanikiwa.
Haya yakijiri Ngong, huko Magadi, katibu wa Wizara ya Masuala ya Jinsia Anne Wang'ombe akiandamana na viongozi wa kike waliongoza kikao cha kutafuta suluhu kufuatia kuongezeka kwa visa vya dhulma dhidi ya wanawake.
As government, this has got to come to a stop. And we are grateful to His Excellency the President because he has come up with a task force that is supposed to look into these issues. But meantime, together with the security, we are going to ensure that no stone is left unturned until we get the culprits. We are not going to have a country whereby people are living in fear, their dignity is affected.
Wanaharakati pia walikashifu matukio hayo na kutoa makataa kwa polisi kuchukua hatua, la sivyo wataandamana.
Tunapatia serikali 72 hours huyo mhalifu ambaye amenajisi wa mama zetu na dada zetu hapa Magadi aweze kushikwa, hatia za kisheria ziweze kuchukuliwa. Na tunaomba serikali, hatutaki kuona kesi hata moja ya unajisi hapa Magadi.
Mshukiwa mkuu wa visa hivyo bado hajapatikana, huku maafisa wa upelelezi wakimsaka msituni. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.